Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqahu min haythu la yahtasibu waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na mtu ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Fahuwa hasbu, yani Mwenyezi Mungu yeye ndiye atamtosheleza huyu chochote kile anachokihitaji. Kwa maana cha msingi zaidi katika maisha yetu sisi tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atayasimamia maisha yetu, kwani Allahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa jambo lolote lile. Tusihisi udhaifu kwamba Mwenyezi Mungu huenda hili jambo hawezi kulitekeleza au hawezi kulitatua kwa wakati na utaka mimi. Hata kama ingekuwa ni usiku, mtu ni mgonjwa, basi ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuleta msaada wowote ule ili yule mtu aweze kupelekwa hospitali, au Mwenyezi Mungu anaweza kuleta shifa na kumponya mtu kama huyo. Kwa maana tumtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, na yeye ametuahidi kwamba atatutosheleza mahitaji yetu sisi wote. Chochote kile tunachokihitaji Mwenyezi Mungu atatupatia, ila kwa sharti moja, tumtegemee yeye peke yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.